Gilly Bonny Online TV.
Lakini niseme pia kwamba maelekezo aliyoyatoa mkuu wa mkoa sisi tutayatekeleza kama subordinates wako, lakini maelekezo haya tulishaanza ufuatiliaji wake tangu jana, na kwamba ni swala tu la kuendelea kuwaomba ndugu zetu wananchi, kwa sababu ndugu zangu, sisi tunapata msaada mkubwa sana kwenye utendaji wetu wa polisi kwa kufanya upelelezi wetu kwa kushirikiana na wananchi. Ulinzi shirikishi unatusaidia sana. Kwa hiyo naendelea kuwaomba hata yule ambaye amebaki mtusaidie tumpate. Mimi nasema imepotea damu ya mtu haiwezi ikaenda hivi hivi. Atasakwa popote alipo, hata kama akivuka nje ya nchi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nakuahidi kwamba kila ambaye amefanya tukio hili atapatikana na kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Niseme tu Mheshimiwa, kutumia nafasi hii kwamba pengine kuna wengine ambao wana mawazo kama ya wale waliokuja kutenda jambo hili kama ulivyozungumza. Ndugu zangu, chombo ambacho kina mamlaka ya kutoa maamuzi huwa ni mahakama peke yake, si watu binafsi. Kwa wale wenye mawazo ya kulipiza visasi, kuchukua sheria mkononi, naomba wasiwe na mawazo hayo, kwa sababu hayako kwenye nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ni nchi ambayo inatawaliwa na sheria zilizopo. Utawala wa sheria ndio una exist kwenye Tanzania. Yule ambaye anafikiri hasira, hulka yake binafsi inaweza ikafanya kazi hiyo, haipo, zaidi ya kwamba sheria ndio inatakiwa ichukue mkondo wake pale ambapo anatenda jambo ambalo limeikosea sheria. Kwa wale wanaojichukulia sheria mkononi, naomba tuache hiyo tabia, kwa sababu hautakuwa na maisha na hautabaki salama pale ambapo utatenda kosa la kijinai lakini ambalo limekatazwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ninaomba sana kwenye hayo mawili kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, msaada kwenu kwa ajili ya kukamata pale palipobakia, lakini msaada kwenu pia kwenye kusaidia ushahidi, ukusanyaji wa ushahidi.
Abineri, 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 Abineri wangu, mtoto mjukuu wangu Abineri. Oh!
La kwanza, nimepata maelezo yale niliyopata jana na haya niliyopata hapa ndani yameenda sahihi kabisa, na ni kwamba mauaji haya ya mtendaji wetu ni mauaji ya kikatili, ni mauaji ya kikatili ya watu kutaka kuchukua haki kwa njia zisizo nzuri. Swala hili ukilifuatilia pamoja, uchunguzi unaendelea, ni mgogoro. Ardhi imeuzwa na madalali, mwenye eneo yupo kawauzia, ikiwemo hao wahalifu waliokuja. Wametoka hapo, wamepelekana baraza la kata, wakaambiwa wasuluhishane. Mtendaji akiwa katika majukumu ya kuhakikisha kwamba mgogoro huo unaisha, upande mmoja umekuja, bado upande mwingine haujaja, tayari wamefanya hukumu. Hili sio tukio zuri hata kidogo. Kuchukua sheria mkononi ukajipa haki hiyo wewe, ukaondoa maisha ya mtu asiye na hatia, sio aliyeuza ardhi, Yuko pale katika kutimiza majukumu ya kutenda haki, na wewe ukaiharakisha kuipata haki yako kwa kutoa uhai wa mtu mwingine. Hilo ni jambo ambalo sisi kama serikali na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimeelekeza jeshi la polisi kuwasaka wahalifu wote hawa waliohusika wafikishwe katika vyombo vya sheria. Na wananchi, kama mnajua mnazo taarifa zozote zile zitakazopelekea watu hawa kupatikana, toeni taarifa hizo. Tayari wawili wameshakamatwa na tunaendelea kuhakikisha kwamba wote waliohusika wanakamatwa. Maelezo yanaonyesha ni watu ambao walikusudia, wamekuja hapa, wamekaa kwa muda mrefu na akitafuta nafasi wabaki tu na mtendaji. Na kweli mwenyekiti wa mtaa kapata majukumu mengine, kaenda kwenye shughuli zingine za kutatua migogoro. Mjumbe wa zamu kaondoka na yeye. Alikuwepo mama mmoja hapa, naye anataka kuhudumiwa, kaambiwa wewe kaa pembeni, sisi tuna shughuli yetu na mtendaji. Kuingia pale hawana maelezo, wamefanya mauaji mabaya kabisa kikatili. Kwa hiyo jambo hili sio jambo dogo, sio jambo dogo. Linatufundisha kwamba tusiharakishe kupata haki. Haki inatolewa katika vyombo vya sheria. Na ndio maana hata mimi nimekuja katika jimbo lenu Kibamba kuja kusikiliza kero za wananchi tarehe 31 mwezi wa 8. Migogoro kama hii ya kuitatua, mingine ambayo haijafika mahakamani tuimalize. Lakini wameenda katika baraza la kata, wameambiwa mkasuluhishwe. Wao suluhu hawajaitaka, na wakaona tu kwamba upande wa pili unatuchelewesha. Sasa niseme tu kwamba mimi nimekuja kama binadamu kuwapa pole, lakini pia kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa niaba ya serikali kuwahakikishia kwamba tutahakikisha wote waliohusika na tukio hili wanakamatwa. Wanakamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo kama ni ndugu yako, kama ni jirani yako, una habari za kutusaidia kuwakamate wote, jeshi la polisi, kamanda hapa nitamruhusu aseme, wako tayari kupokea ushirikiano huo. Na niwaombe wananchi, tusichukue sheria mikononi. Kuna usuluhishi, kuna mahakama, kuna baraza la ardhi kama ni mambo haya ya ardhi. Na migogoro kama hii, ananieleza mwenyekiti, walishafika mpaka kwa mkuu wa wilaya na maelekezo yakatolewa. Kwa hiyo kumbe maridhiano. Jamaa wanafika wanauliza wenzetu wako wapi? Hawapo. Shortcut. Kwa hiyo tusichukue sheria mikononi. Watendaji wetu hawa wako hapa kutimiza majukumu yao. Hivi mnapata picha gani kwa watendaji walioko katika mitaa yetu leo? Kama mtu anaweza akavamiwa, wale wana amani katika kwamba baada ya huyu si mwingine ninaweza kuwa ni mimi. Watu ambao kila kukicha Ndio wenye kujua mipango yote ya serikali inaanzia katika mtaa, katika kijiji. Sasa kama watendaji wetu watapata hofu ya kuto kukaa katika maofisi, watendaji wetu ambao watakaa hawajui mbaya nani, wakijua ofisi hii ni ya usuluhishi, ofisi hii ni ya kuandikia watu barua. Kwa hiyo tuache kukaa, tuwe tunakaa nje hapa. Faragha iko wapi ya kusikiliza kero za wananchi? Kwamba naogopa nikiingia ndani kuna mtu anaweza akaja anapanga. Kwa hiyo ndo tupate picha kwamba kila anayekuja hapa akaguliwe kabla hajaingia kwa usalama. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, kwanza wakuu wote wa vituo vya polisi, jeshi la sungusungu, iwe mgambo, iwe nani. Zamani huko ofisi yoyote ya mtaa au kijiji unakuta kuna mgambo. Kwa hiyo turudi huko katika kuhakikisha usalama katika ofisi zetu. Si mnapata mapato? Kwa hiyo hili linatufundisha kwamba si kila mtu anayekuja ni mwema. Na wakati mwingine mtakaa mnajadiliana, je, kukitokea fujo usalama wa mwenyekiti uko wapi? Usalama wa watendaji uko wapi? Usalama wa kamati ya mtaa iko wapi? Kwa hiyo ni funzo kwamba ofisi zetu za mitaa tunapata mapato, tuweke mgambo katika ofisi zetu, tuweke watu waliopitia mgambo au polisi jamii ambao watatulinda katika ofisi zetu. Hatuwezi tukawa na ombwe la uongozi la watu kuogopa kutimiza majukumu yao, kwa sababu watendaji sasa watakuwa na hofu. Kwa hiyo maelekezo yangu ni hayo. Kila ofisi ya serikali ya mtaa, kila ofisi ya mtendaji wa kata, kuwepo na mgambo anayelinda ofisi wakati wa kazi. Na inawezekana kumlipa posho, mnapata mapato mengi katika serikali za mitaa, ili watu wetu waweze kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo narudia kuwapa pole kwa lote aliyotokea, na nawahakikishia kwamba jeshi la polisi na vyombo vingine vyote viko macho na vinaendelea na kazi ya kuwasaka wahalifu hawa wote. Hawa ni majambazi. Tunahangaika na kupambana na majambazi, hawa pia ni majambazi. Tumeelekeza nguvu ya kupambana na majambazi, vibaka, lakini hawa wanakuja na silaha, wanakuja kufanya mauaji. Hawa pia ni wahalifu, majambazi kama majambazi wengine. Kwa hiyo hatutooneana aibu. Tunaomba ushirikiano wenu. Tayari jeshi la polisi jana wamefika, wamechukua vitu vyote muhimu ambavyo vitatusaidia katika upelelezi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.